Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe, na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako, mafundisho yakafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunasoma Luka 10:17 mpaka 20. Luka 10, 10, Luka 10, Injili ya Luka 10:17 mpaka 90, mpaka 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. 18 Akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. 19 Nasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachodhuru. 20 Nasema, lakini msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbuka kichwa cha ujumbe wa mafundisho haya, kichwa cha ujumbe wa mafundisho haya kwamba usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Kwa tunaona jinsi ambavyo Yesu alipokuwepo hapo duniani aliwatuma watu 70, na aliwatuma watu 70, aliwatuma wawili wawili. Lakini waliporudi walikuwa wanatoa ripoti kwa Yesu, walikuwa wanatoa taarifa kwa Yesu juu ya kile walichokiona walipokuwepo huko kwenye field. Huko kwenye field. Yesu alikuwa na muda mchache sana, ilibidi atengeneze kikosi cha watu ambacho kitamsaidia wafike hata kule ambako yeye alitakiwa kwenda yeye kama yeye. Kwa akatengeneza timu ya watu 70 na akawatuma wawili wawili. Na walipokuwa kwenye field, walipokuwa kwenye utumishi, mambo makubwa yalitendeka, na wakarudi wakiwa na furaha, wamejaa furaha. Wakasema, Yesu, kule hata pepo wanatutii kwa jina lako. Anasema hata pepo wanatutii kwa jina lako. Hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akamwambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na akasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachodhuru. Lakini 20 anasema, lakini msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa kuna mambo kadha tunataka kujifunza hapa. Kuna mambo ambayo tunataka kujifunza hapa. Na mambo ambayo unataka kujua kama mtu uliyeokoka, kama mtumishi wa Mungu, kwamba pepo kukutii sio kiashiria kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Jinsi Yesu alivyozungumza hapa kwamba kuna uwezekano kwamba pepo wanaweza kukutii lakini jina lako lisiwepo mbinguni. Ukiwa mbingu ikawa haikutambui, pamoja na kuwa pepo wanakutii. Kwa pepo kukutii sio kiashiria kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Pepo kukutii sio kiashiria kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Pepo kukutii sio kiashiria kwamba wewe, kwamba sio kiashiria kuwa mtu ni mtakatifu. Kwa sababu kuna watu ambao wanatumia rupo ulio kwa rubuni watu kwamba kama mimi kweli mimi sio mtakatifu, pepo wanawezaje kunitii? Pepo kukutii sio kiashiria kuwa mtu ni mtakatifu. Pepo kukutii sio kiashiria kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Pepo kukutii sio kiashiria kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi kwamba msifurahi, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Manake kuna uwezekano wa pepo kukutii, lakini majina yako, jina lako lisiwepo mbinguni. Mbingu ikawa kutambua. Ni kweli pepo wanakutii, lakini cha msingi unatakiwa kujua kwamba ufurahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Anasema lakini msifurahi kwa kuwa pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Maneno ya Yesu yanaweka wazi kuwa mtu anaweza kuwa anakemea pepo wanamtii, lakini jina lake halijaandikwa mbinguni. Maanake mbingu haimtambui. Mbingu haimtambui. Na kama majina yako hayajaandikwa mbinguni, maana yake mbinguni Mbinguni hawafahamiki, hufahamiki mbinguni. Mapepo yanaweza kumtii mtu yoyote anapotumia jina la Yesu, jina la Yesu kwa imani. Kumbuka tunaposoma kwenye Marko 16:17, Marko 16:17 anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Haijaandikwa kwamba ishara hizi zitafuatana na hao watakatifu. Anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Watu gani ambao watatoa pepo kwa jina lake? Hao wanaoamini. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa hata hajaokoka, lakini akatumia jina la Yesu kwa imani na pepo akamtii. Pepo akamtii. Na pepo akamtii. Kwa mtu anaweza kawa anatoa pepo lakini jina lake halijaandikwa mbinguni. Nasema usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Marko 16:17 anasema kwa na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Watu gani? Watu wanaoamini. Kwa mtu yoyote anaweza katumia jina la Yesu kwa imani na pepo akamtii. Kuna pepo akamtii. Ndio maana Yesu akamwambia kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Kwa sababu imani ni kanuni katika ulimwengu, ni kanuni katika ulimwengu wa roho ambayo inatenda kazi kwa yote yule aliyenaye, alionaye. Kwa mtu yeyote hata kama hajaokoka anaweza kukemea pepo kwa jina la Yesu kwa imani na pepo wakamtii. Na pepo wakamtii. Na pepo wakamtii. Kwa pepo kumtii mtu yeyote ile sio kiashiria kwamba huyu mtu jina lake limeandikwa mbinguni. Pepo kumtii mtu yeyote ile sio kiashiria kwamba ni mtakatifu. Pepo kumtii mtu yeyote ile sio kiashiria kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Unaweza mtu yeyote anaweza kalitumia jina la Yesu kwa imani na pepo ukamtii hata kama hajaokoka. Hata kama hajaokoka anaweza kutumia jina la Yesu kwa imani na pepo kumtii. Wanafunzi walipofurahi ya kwamba tulipokuwa huko field hata mapepo yametutii kwa jina lako. Yesu akasema, na nimeona shetani akianguka akianguka kama umeme. Akasema, tazama nimewapa amri, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachodhuru. Akasema, lakini msifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Kwa usibweteke unapoona kwamba pepo wanakutii, chunguza maisha yako. Je, wewe ni kweli una jina lako limeandikwa mbinguni? Je, una Yesu? Sasa msifurahi kwa kuwa jina pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Na kama Yesu anasema kwamba mfurahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni, maanake kuna uwezekano wa kwamba pepo kakutii, lakini jina lako halijaandikwa mbinguni. Halijaandikwa mbinguni. Nakumbuka pia kutoa pepo sio kiashiria kwamba una nguvu za Mungu. Hivyo ni uchanga wa kiroho kufikiria una nguvu za Mungu kwa sababu pepo wanakutii. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Pepo kumtii mtu haimaanishi huyo mtu ni mtakatifu sana. Kuna watu wanatoa pepo lakini maisha yao hayana ushuhuda hata kidogo, hata kidogo. Matendo yao ni maovu, lakini bado wana pepo wanawatii. Pepo wanawatii. Kwa Yesu alisema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Usipime nguvu za Mungu kwa kutoa pepo. Usipime nguvu zako za Mungu kwa kutoa pepo. Ni uchanga kupima nguvu zako kwa kutoa pepo. Kwa kutoa pepo. Kumbuka kwamba tuko kwenye nyakati ambazo, kwa sababu watu wanajua udhaifu wa watu, kwamba watu wanahitaji kuona miujiza. Miujiza. Kwa kuna wakati watu wengine wanatumia hata nguvu za giza kufanya mambo ambayo yanafanana kama vile ni ya Mungu mwenyewe.
Hiyo inaitwa deception. Deception ambayo ipo sasa kwa wingi sana. Pamoja na kuwa miujiza ni ya muhimu ili watu waamini, lakini hatutaki kuelekeza sana macho yetu kwenye miujiza. Tunahitaji kulijua neno la Mungu. Kwa usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii. Inawezekana kabisa pepo wanakutii, lakini jina lako halijaandikwa mbinguni. Jina lako halijaandikwa mbinguni. Unamhitaji Yesu. Unamhitaji Yesu. Uwe na uhakika kwamba kweli unaye Yesu. Nakumbuka nimesema kwamba inawezekana pepo wanakutii, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu hayuko pamoja na wewe. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii, bali furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Na narudia tena, maandiko yanasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Maandiko hayajasema kwamba na ishara hizi zitafuatana na hao watakatifu, kwamba kwa jina langu watatoa pepo. Kwa yoyote anaweza kutumia jina la Yesu kwa imani, kwa imani, na pepo wakamtii, na pepo wakamtii, na pepo wakamtii. Kwa usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii, furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Je, umeokoka? Sababu hilo ndio jambo la msingi. Ndio jambo la msingi. Jambo la msingi ni kuwa na Yesu. Ni kuwa na Yesu. Na moja akiashiria kwamba unaye Yesu ni hofu ya Mungu pia kuwepo ndani yako. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii, bali furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Kuna uwezekano wa pepo kukutii, lakini jina lako haliko mbinguni. Jina lako haliko mbinguni. Na ndio Yesu akasema siku hiyo watakuja watu wataniambia, Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi kwa jina lako, tukatoa unabii kwa jina lako. Yesu akasema, akatawaambia, sikuwajua kamwe. Sikuwajua kamwe. Je, Yesu anakujua? Ni kweli pepo anakutii? Je, Yesu anakujua? Yesu anakujua? Je, Yesu anakujua? Je, jina lako limeandikwa mbinguni? Jina lako limeandikwa mbinguni? Usifurahi kwa kuwa pepo anakutii. Furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu una Yesu. Furahi kwa sababu una Yesu ndani yako, na una uhakika na wokovu ulio nao. Una uhakika kwamba Yesu akija leo utaenda mbinguni. Utaenda mbinguni. Na kama kweli Yesu unaye, Yesu atakubadilisha na kukufanya kuwa chombo cha heshima. Na kufanya kuwa chombo cha heshima. Na hata maisha yako yataonyesha kweli unaye Yesu. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii ukabweteka. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu mbingu inakufahamu. Furahi kwa sababu unaye Yesu. Furahi kwa sababu unaye Yesu. Furahi kwa sababu unaye Yesu. Na mbingu inakufahamu. Na mbingu inakufahamu. Hilo ndilo jambo la msingi. Hilo ndilo jambo la msingi. Hilo ndilo jambo la msingi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho hayo. Kumbuka kwamba mtu yoyote anaweza kutumia jina la Yesu kwa imani na pepo akamtii. Lakini hiyo haimaanishi kwamba jina lake limeandikwa mbinguni. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Haimaanishi kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Haimaanishi kwamba mbingu inamfahamu. Na ndio maana narudia tena, Yesu akasema sio kwamba kila mtu anayeniitia Bwana Bwana atarithi ufalme wa mbinguni. Anasema tazama, siku hiyo watu watakuja watasema kwamba tulitoa pepo kwa jina lako, tukatoa unabii kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi kwa jina lako. Na Yesu atawaambia kwamba sikuwajua kamwe.
Ondokeni ninyi waovu, ondokeni ninyi waovu, ondokeni ninyi waovu, ondokeni ninyi waovu. Unachomhitaji ni Yesu, na uwe na uhakika kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Jina lako limeandikwa mbinguni. Uwe na uhakika kwamba jina lako limeandikwa mbinguni. Unamhitaji Yesu. Usifurahi kwa kuwa pepo wanakutii, furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu upo na Yesu, upo ndani ya Yesu, ndani yake unatembea, ndani yake unaishi. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Furahi kwa sababu mbingu inakufahamu, mbingu inakufahamu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akaendelea kufundisha mafundisho haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na naamini ya kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako, yamefanyika msaada kwako. Na kama hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni vema kuchukua hatua ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya katika jina la Yesu, jina lenye uweza.